Kuliko majina wanaozuoni wanatuambia, na ni masala ambayo kwamba ni marefu, na ukiangalia wakati kama nilivyoahidi nauona tena wakataa. Adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake. Tuache masala ya sifat, baada ya kusikia masala ya asmaullah na yote tuangalie nini adhamatullah. Tunaona adhamatullah fi dhatihi, adhamatullah fi asmaihi, adhamatullah fi sifatihi. Tuangalie adhamatullah fi khalqihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba na aloviumba ni vingi sana, na kuna tunachokiona na kuna kilichoka ila yeye. Ndio wanazuoni wakatuambia alhamdulillahi rabbil alamin, maana ziumbe zote alalam ni kullu ma siwa Allah, kula sio kwa Mungu ni alam, kula sio kwa Mungu imeingia katika alalamin, jamu ya alam, kullu ma siwa Allah kuingia katika alalamin. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitaka kujua adhama yake katika kuumba, tutarejea Qur'ani vile vile. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, qul indhuru madha fi samawati wal ard, angalieni kuna nini katika mbingu na ardhi. Qul indhuru, angalieni ili muone uumbaji wake, ili mjue adhama yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qul indhuru madha fi samawati wal ard. Mola ametuambia Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Mola ambaye ameziinua samawati, mbingu saba. Mola Subhanahu wa Ta'ala mbingu ndani ya Qur'ani ima uzitaja mufradan au jamaa, lakini ardhi ndani ya Qur'ani haikutajwa, lam tudhkar al-ardu fi al-Qur'ani illa mufrada, hakuna jamaa katika ardhi. Lakini mbingu, Allahu alladhi rafa'a as-samawati a'antum ashaddu khalqan am as-samaa, samaa mufrad, as-samawati jamaa. Lakini hakuna mahala katika Qur'ani kuna jamaa ya ardhi. Je, kilma cha ardhi katika lugha ya Kiarabu hakina jamaa? Jawabu kinacho, sio kwamba hakina. Tumefuata fuata katika kitabu za lugha, tumeona jumuu nyingi za ardhi, ardhun, urun, al-aradhi, al-aradhi, hadhihi kulluha jumuu tatabanaha fi kutub al-lugha, lakini haikuja hata moja katika hizo ndani ya Qur'an. Na aya mwisho katika sura At-Talaq, Mola alipotaka kutaja jamaa za ardhi, angalia usulubu aliotumia, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Wa min al-ardi, Mungu ameumba mbingu saba, wa min al-ardi, na katika ardhi, mithlahunna, ni mfano wa hizo mbingu. Sasa ni mfano wa mbingu kwa ni saba au mfano wa mbingu katika nini? Hapa kuna tashbihi. Ukiambiwa fulani ni kama fulani, ni katika nini? Lazima uangalie wajhu shabahi ni nini. Sasa pengine ni katika kuteka, katika kutembea, katika kutoa, katika kulala, katika Sasa wa min al-ardi mithlahunna, mithlahunna fi al-adadi au mithlahunna fi madha? Lakini hakutuambia kwamba ardhi ni saba, imekuja mithlahunna tu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul indhuru madha fi samawati wal ard. Kama nataka kujua adhamatullah, angalia madha, kuna nini fi samawati wal ard. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni huyo, rafa'a as-samawati bighairi amalin tarawnaha. Kisha Mola akamwambia afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, jamani, mwenye kuumba ni kama asoumba? Mola ameumba vipi kwa kuabudiwa vingine ambavyo kuumba haviwezi, bali vimeumbwa na hivyo pia. Aya ni nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kuonyesha ukubwa wake katika kuumba, lakini tupige mifano kulingana na wakati. Mola Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoashiria ameumba mbingu ni saba, na ukisoma katika tafsiri al-Qurtubi Na ukiambiwa ni mwendo wa miaka 500, nataka ujiulize, miaka 500 ya duniani au ya akhira? Sababu kuna miaka 500 kwa hesabu zetu na kuna miaka 500 kwa hesabu nyingine. Allahu alladhi, Qur'an yatuambia ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanati. Kuna siku ambayo kwamba miqdar kiasi cha siku hiyo ni miaka 50,000. Siku gani hiyo? Miqdaruhu 50,000 sana. Maana pengine katika sura Al-Hajj Mola akamwambia wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 hii mnayohesabu hapa. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sasa Mola ameziumba mbingu, angalia utendakazi wake, angalia adhama yake, bighairi amadin tarawnaha, ndiyo akatumia katika Qur'an, a antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivi nyinyi umbile lenu ni kubwa zaidi au ni mbingu? Bila shaka ni mbingu. Banaha, basi alikuwa amezijenga. Kisha akatupa tafsiri, antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Yote haya nini? Mataan lakum wa lian'amikum, starehe kwenu nyinyi na wanyama wenu kwa mafanya yote haya. Mataan lakum, si yeye kama mwenye kunufaika. Mataan lakum wa lian'amikum. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kujua adhama yake, angalia katika uumbaji wake, angalia katika alivyoviumba. Na hapa ndio pakubwa katika muhadhara wetu, na wakati si mkubwa katika muhadhara wetu, lakini kama tutazidisha kidogo mtatuelea radhi na kutusali. Mbingu ziangalie, ardhi uziangalie, na zilizomo ndani ya mbingu ziangalie, na Qur'ani yatuambia wa fi anfusikum, na wewe mwenyewe ujiangalie. Afala tubsirun, hamuoni? Wa fi anfusikum, katika nafsi zenu, hebu jiangalie yale manii, alam nakhluqukum min ma'in mahin, madhaifu, yale manii yametoa nywele, yakatoa ngozi, yakatoa mifupa, yakatoa mishipa, yakatoa kucha, yakatoa. Wa fi anfusikum, wa fi anfusikum, sio kujua adhamatullah. Hebu simama katika aya hii, katika sura Adh-Dhariyat, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu kama mnataka kujua adhamatullah, hebu jiangalie. Afala tubsirun, hamuoni? Ni nani wewe? Ni wengi katika kumzungumzia mwanadamu. Nimemsoma yule Aidh al-Qarni, mwanachuoni wa Saudia ambaye bado yuko hai na afanya kazi na ameandika sana. Nina kitabu chake chaitwa Al-Azama, ukubwa, au zungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekwenda Aidh al-Qarni akaelezea alivyoelezea, nikafika mahali nikasoma nikashuka. Asema wa fi jaridati al-ulumi al-Inglizia, asema kuna gazeti moja la ulum, gazeti hilo latoka Amerika, laelezea mambo ya kielimu, mambo ya kisayansi. Asema yadu al-insan fi muqaddimati al-gharaib wal ajaib, huu mkono wa mwanadamu katika vitangulizi vya maajabu, katika vitangulizi vya kujua adhama ya Mwenyezi Mungu, basi huu mkono ni katika mbele mbele kabisa ukitaka kujua adhamatullah. Kivipi? Wakaanza kuleta tafsiri. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alipoweza kutumia kwa njia yoyote. Wasoma kitabu, ukifungua watumia mkono, ukitaka kitumia meza kwa mkono. Huu mkono fi muqaddimati al-ajaib, uangalieni sema. Na akaendelea sema akinakili kutoka katika gazeti hilo kwamba katika mikono kuna 27 adhman mifupa.
Angalia mkono unavyokwenda, angalia mkono unavyofanya, angalia matumizi ya mkono, angalia vidole Mungu alivyoviumba kwa tanasub ajib. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Iangalia adhamatullah, adhamatullah katika makhlukati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kuna hadithi moja iko katika Sahihain, Sahih al-Bukhari, na imetajwa karibu mara 7 katika Sahih al-Bukhari, kitabu Sayd wa Dhabaih, kitabu al-Maghazi, kitabu Sharika. Ukirudi kama Bukhari unayo, nenda katika milango hiyo utaiona iko katika Sahih al-Bukhari hadithi hii karibu mara 7 al-Imam al-Bukhari ametaja. Al-Imam Muslim vile vile naye ametaja katika kitabu Sayd wa Dhabaih hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema mwaka wa 7 tangu Mtume kuhuria Madina, Mtume alichagua masahaba 300, masahaba 300, akawatuma kwenda mahala katika vita kwaitwa Sifi al-Bahr. Si bikasri sini katika Sahih Bukhari, sio Saif, Sifi al-Bahr. Ili jeshi la masahaba 300 likatuma kwenda mahala kama huko. Kina Jabir bin Abdullah al-Ansari hudani wa amara an-nabiy alayhim Aba Ubaida Amir bin al-Jarrah, kiongozi wa jeshi, kiongozi wa ile saria akawa ni Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, ndiyo mtume alomfanya amiri. Wale watu 300 walikwenda kule walikoelekezwa na Mtume, chakula walichokuwa nacho walitumia, walitumia, walitumia mpaka kikamalizika, ikawa zimebakia tende. Jabir Abu Ubaida akamwambia zikusanyeni tende zote ziwe kwa mahala pamoja. Tende zile zikakusanywa, ikawa kila siku kula mmoja hupewa tende moja. Chakula kimekwisha, kula mmoja hupewa tende moja. Mpaka Jabir akaulizwa, halikuwa ikiwatosha vipi? Sema alikuwa tukila tukisonga kama ya musu wale alama, kama kijana anavyosonga maziwa, uisonga ukiteremsha ukipandisha, kisha tukinywa maji mambo yamekwisha. Walifika daraja mpaka ikawa huangusha majani ya miti wakila. Sasa maajabu sio hayo katika hadithi hii ambayo iko katika Sahihaini. Maajabu ni kwamba Jabir yasema tulipokuwa hali kama hiyo, mara tukafika katika bahari, ikawaendelea na safari, wakaona mnyama mkubwa katika bahari kama mfano wa jabali. Jabir yasema tukakurubia, faidha hiya al-ambar, mara ni yule mnyama ambaye aitwa al-ambar, mnyama mkubwa kama jabali. Jabir bin Abdullah, Abu Ubaida, Amir bin Jarrah akamwambia, hadha rizqun saqahu Allahu ilaykum, hii ni riziki Mungu ametuletea. Uhilla lakum saydul bahri mat'amuhu mataan lakum wa lis-sayyara. Hii ni saydul bahri, ta'amuhu, zile ambazo kwamba hutupa kwenye maji, na huyu ni samaki ametupa kwenye maji, hata kama ni mkubwa kama jabali. Jamaa bwana wakaanza kula. Tunataka tuonyeshe katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu na adhama yake. Jamaa wakaanza kula mnyama yule, Al-Ambar ndio jina lake. Jabir, hadithi katika Sahihaini Singamu wasema tulikula siku 18. Siku 18 sisi twala hata saminna, mpaka tukawana. Maana alikuwa jamaa washaanza kudhoofu, tende moja fikiri mateso wewe. Jamaa washaanza kudhoofu ndio? Lakini walipopambana na Ambar tulikula hata saminna, mpaka tukawanda. Siku 18 katika riwaya nyingine ikawa tumla shahra, mwezi mzima, jamaa wala tu wamla al-ambar, wala tu mwezi mzima. La maajabu ambalo kwamba nimelisoma katika kisa hiki na iko katika Sahihaini, kuna waqb, kuna kitu katika lugha, kuna waqb. Waqb ni hii tundu iliyoko kwenye jicho, hili ni ain, huu shimo lililoko ndani Kiarabu inaitwa waqb. Basi asema Jabir, Abu Ubaida Kwa watu 13 akawatia katika ile wakfu tundu yake ile ambayo kwamba ni ya jicho, wakaingia watu 13. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aliposema hadithi hii asema wakaannahu ghurfatun au hujra, utafikiri ni chumba. Hebu niambie, mnyama kama huyu katika jicho lake watu 13 wameingia ndani wamekaa, ni mnyama mkubwa kiasi gani? Wafikiri mnyama huyu amejiumba mwenyewe? Hapa ndio utaona adhamatullah, hapa utaona adhamatullah jalla jalaluhu fi makhluqatihi, katika alivyoviumba. Sheikh Al-Uthaymeen baada ya kuisheria hadithi hii akasema kuna nini? Hii iko katika Sahihaini, lakini tunasema katika kutubu alhayawanati mambo ya kimaajabu mengine katika kujua uumbaji wake na utendakazi kwa ukubwa wake Mwenyezi Mungu. Asema siku moja kuna watu kanu yusafiruna fil bahr ala safina, watu wasafiri katika bahari, wamepanda jahazi, wakafika mahala wakafikiria ni kisiwa, wakaegesha pale, ikawa hushuka, hupika, huteza, ufanye hivi, kalama ni maungo ya samaki, na ni maungo walifikiri ni kisiwa, wakaegesha, wakashuka, washwa moto, hupikwa, hutezwa, hulala. Yule samaki alipohisi ule uharara wa moto, Sheikh Uthaymeen ametaja katika Sharh Sahih Muslim, mara waona kisiwa chaondoka, hiyo kishtuka, wakajua ni hayawani, kumbe huyu ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undhuru ila azamatillah, undhuru ila azamati al-Khaliq jalla jalaluhu. Pengine haya ukitajiwa Sahih al-Bukhari, ukitajiwa siweza kuona lakini jamaa, hata kama iko kwenye Bukhari hiyo, ninaona hapana. Si wengine na hadithi ya Musa imepinga bana ya nzi ile, idha waqa'a dhubabu ala sharabi ahadikum, nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisha, na amemeze, thumma liyanzahu, kisha amtoe, fa inna fi ahadi janahaihi daa wa fil akhari shifa, mmoja katika mbawa zake kuna maradhi, ubao mwingine kuna dawa. Na hiyo innahu yattaqi, yeye huangukia kwa ule ubao ambao kwamba una maradhi, ukimemeza dawa chemist ishapatikana kwako. Wengine upinga hadithi kwamba ni uchafu huo, uchafu wa hadithi ya Mtume sio kwa uchafu. Kwa hiyo ni nzi yule ambaye kwamba Mungu ametuambia katika Suratul Hajj, ya ayuha nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Soma aya katika Suratul Hajj kama una tafasiri kaiangalie. Wa in yaslubhum adh-dhubabu, mja akiokoa kitu hawawezi kukiokoa kivipi? Kila namna gani? Hebu rudi katika tafasiri uangalie kama hii hadithi inakushinda, hii aya pia nayo ni dhaifu, aya pia ni dhaifu kwako. Haya, sasa tuwape kisa ambacho kwamba kimetokea Faransa. Gazeti moja la Misri la tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1952, Majallatul Ahram la Misri liliandika kisa kwamba Faransa, Paris, siku moja kulishikwa samaki. Kama huyo Ambari kwenye Bukhari, wewe kuna mushkili, asikiliza kisa hicho pia una mushkili. Paris, Faransa, siku moja kulishikwa samaki tuluhu 20 mitra, urefu wa samaki huyo ni mita 20. 20 mitra, mita 20. Samaki huyo alikuwa wasema hapa ni kilogramu 8,000, 8,000 kilogram, kilo 8,000. Tuko vizuri? Samaki huyo alishikwa akaitwa Hutu Yunus. Hutu Yunus. Kuna gari wakati huo ilikuwa gari ile ni 30 mita urefu wake, ikapakiwa samaki huyo, samaki ambaye kwamba alikuwa ni 20 mita na ni 8,000 kilogram, ikawa atembezwa ndani ya Faransa kuonyesha watu maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Sasa na yule ambar kuna maajabu gani? Na kisa cha al-ambar kiko katika Sahihain. Hapo ndio utaona nini? Utaona adhamatullahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nafikiri hapa yatoshe maudhui yetu, kwa sababu naona wakati nilivyoahidi na uliofika sivyo, na tukiendelea pengine itakuwa mpaka saa 3 na haitoendelea. Kitu muhimu ni message ifike. Kitu muhimu ni tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni adhimu. Mwenyezi Mungu ni mausufu bil azama. Al-Imam Ibn al-Qayyim yasema wa huwa al-azim bikulli ma'na yujibu at-ta'zim la yuhsihi al-insan. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kila maana ya ukubwa. Mwingine yoyote aweza akasifiwa ni mkubwa katika sehemu fulani. Fulani ni mkubwa katika siasa, fulani ni mkubwa katika jambo kadhaa, fulani ni mkubwa katika kadhaa. Na tutarudi katika yale tuliyotanguliza kwamba na mkubwa yoyote katika ile sehemu ambayo kwamba asifiwa ni mkubwa, Mola ndio alompa ukubwa ule. Hebu niambie ni mkubwa gani ambao kwamba ukubwa ule ameutengeneza yeye mwenyewe? Kama ni ukubwa katika ufasaha, Mola alompa fasaha. Ni mkubwa katika siasa, ni mkubwa katika utajiri, ni mkubwa katika uongozi, ni mkubwa katika lolote. Yeye huwa ule ukubwa alionao ni mauhibatu min Allah, lakini ukubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-azamatul mutlaqa, ni ukubwa sio katika sehemu fulani. Wakubwa duniani mnaona ni mkubwa upande fulani, si mkubwa upande fulani. Kama ilivyo mwingine ajua hiki hajui kile, ajua kile hajui hiki, na yule ni mkubwa upande ule, huku si mkubwa, tukimleta hapa kufanya lolote. Ni mkubwa kwenye mpira lakini kuogelea hajui. Huyu ni mkubwa kuogelea mpira hajui kucheza. Ule ni mkubwa katika kadhaa, katika hili hajui. Kwa hiyo tunaona ni ukubwa mutayyana, lakini adhamatullah ni adhamatun mutlaqa, ni ukubwa moja kwa moja katika sehemu zote. Fi ayi majal min majalati al-azama, sehemu yoyote katika sehemu za ukubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Kwa haya machache, maashara almustami'in alkiram, naomba radhi zenu kama muhadhara nimeutolisha, naomba mnisamehe, na kama umekwenda kwa wakati, matarajio makubwa ni dua zenu, na kama nilivyosema, ikiwa ni kosa baina yangu mimi na Mola wangu, Mola wangu nitamwomba msamaha anisamehe, wa huwa al-ghafurur rahim. Na ikiwa ni kosa baina mimi na nyinyi, pengine utekelezaji, pengine jambo fulani, basi kosa la mimi na nyinyi naomba mnisamehe, na likiwemo hili la kutoilisha na naomba msamaha. Likiwa ni kosa baina mimi na Mola wangu, namuomba Mola alikuwa karimu, Mola alikuwa rahim, Mola alikuwa adhim, Mola mwenye adhama, atawassalu ilaihi bi'azamatihi, anisamehe kosa lolote ambalo kwamba limetokea katika muhadhara kama huu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran ya Sayyidi al-Ustadh Said Ali Hasan. Kama yaqulu shair, wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada. Hakika hakuna ya kuongezwa leo, hatuna la kuongeza kabisa. Liobakia ni kwamba tukitoka hapa tuwe tuwazingatia adhamatullah, na kubwa zaidi ni kuiweka ile adhama Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu. Adhama hii tuliyoiona basi iwemo ndani ya mioyo yetu. Zamani zitakapokuwa adhama imeingia ndani ya moyo, ndipo yale macho yatakuwa yamwogopa Mwenyezi Mungu, ndipo yatakuwa yale masikio yatakuwa yamwogopa Mwenyezi Mungu, ndipo itakuwa mikono na viungo vyetu vyote vamwogopa Mwenyezi Mungu. Wakati mmoja Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika rihla zake katika mji wa Madina kuangalia harakati na maendeleo, akakutana na mchungaji mbuzi. Achunga mbuzi akasema, leo acha tumpe majaribio huyu, je, ni mwaminifu ama si mwaminifu?
Sayyidina Umar akamwendea na akamwambia, man